Kama viongozi lazima tutambue kuwa nafasi tulizonazo ni dhamana na tunawajibika kwa mamlaka iliyotuteua inayosimamiwa na wananchi tunaowahudumia. Na inamaanisha au ina maana tunatakiwa kuwa wafuatiliaji wa karibu wa masuala yote katika maeneo yetu na masuala yote ndani ya dhamana zetu. Kama viongozi tunatakiwa kusimamia masuala yaliyokubaliwa na serikali na kufuatilia kuhakikisha yanatekelezwa kwa wakati na kama ilivyopangwa bila kuyumbishwa, kulegeza au kupindisha maelekezo hayo. Tunawajibika kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na jamii kwenye maeneo yetu. Ni jambo la kusikitisha kwa baadhi ya viongozi kutotambua dhamana walizonazo. Badala ya kuleta utulivu na maelewano kati ya serikali na jamii, wanatumia nafasi zao kuleta uchonganishi kati ya jamii na serikali. Hayati Edward Sokoine alilikemea hili kwa maneno na vitendo, na alitumia utashi wake wa hali ya juu kuimarisha mahusiano kati ya serikali na jamii aliyoiongoza na kuiwakilisha.